Leo asubuhi kulikuwa kuna taarifa za kufariki kwa rapa wa FM Academia, namzungumzia Hilter au unaweza kumuita Hitler, anafahamika hivyo pia. Sasa baadaye, baada ya mitandao ya kijamii kuposti sana, taarifa zimekuja tofauti kidogo. Kutoka leo tena Jose Mara ambaye pia anahusika na muziki wa dansi tunaye ambaye anatuambia sasa kisa hasa ni nini.
Jamaa aliibiwa simu. Aliibiwa simu nyumbani kwake. Yaani kuna hawa wezi ambao tunasemaga ni wezi wa madirishani, waliiba simu usiku wa kuamkia leo. Na yule mwizi sasa akawa anaelekea Kibaha huko. Sasa hatujui kama alikuwa anaenda kufanya matukio mengine au kitu gani. Kwa hiyo akapata ajali ya pikipiki. Akapata ajali ya pikipiki. Kwa hiyo ikasadikiwa kwamba dereva pikipiki alifariki papo hapo, na baadaye kidogo yule abiria ambaye alikuwa ni yule mwizi aliyeiba ile simu naye akafariki. Sasa unajua watu katika kutoa msaada walimsachi yule bwana kuangalia kama ana nini cha kujitambulisha au ana vitambulisho. Kwa hiyo wakakutana ana ile simu. Kwa ile simu kuangalia, bahati nzuri kwa haina password. Kwa hiyo akaangalia mara ya mwisho yule bwana aliwasiliana na nani. Kwa hiyo akaona mtu wa mwisho usiku ule kuwasiliana alikuwa ni Pacho na baadhi ya wanamuziki. Kwa hiyo wananchi wakapiga simu, wakampigia simu Pacho. Bwana habari, salama, nzuri nzuri. Bwana kuna mwenye simu namfahamu ambaye ndio ni Hilter. Sasa huyo Hilter unamfahamu? Yeye anamfahamu. Amepata ajali hapa na amefariki. Mwili huu unapelekwa hospitali ya Tumbi. Unaona bwana. Kwa hiyo taratibu za mwili ukapelekwa Tumbi. Huku nyumbani sasa ambaye kwa jamaa anaishi yeye kwa amelala.
Hajui kitu
Hajui. Kwa hiyo wanamuziki na wana tabia ya kulala kupumzika muda mrefu. Kwa hiyo bwana akawa amepumzika tu. Kwa hiyo Pacho sasa, na unajua taarifa za msiba ni taarifa ambazo kila mtu ana mapokeo yake. Kwa hiyo yeye akaongea na uongozi wa Mwasibu Kevin na nini. Kwa hiyo akaanza kufanya taratibu za kutoka sasa Kinondoni kwenda kuelekea Kibaha hospitali ya Tumbi kwa ajili ya kwenda kuchukua mwili. Yeah. Na niliona kwenye baadhi ya magrupu ya WhatsApp, magrupu ya wanamuziki wa dansi, wengi wakati wakabadilisha picha, wameweka picha za RP na nini. Hata mimi mwenyewe niliposti kwenye Instagram asubuhi na niliongea na mhasibu na uongozi wa bendi, wakaniambia bwana ni kweli huyu bwana amefariki na kwa hiyo tunaelekea hospitali ya Tumbi. Kwa hiyo kilichotokea sasa walipofika kule sasa ndio wakuta bwana ule mwili ambao umeonyeshwa sio mhusika. Unaona bwana. Kwa hiyo zikafanyika taratibu tena za kurudi nyumbani. Sasa watu wakapiga simu, bwana hebu nendeni nyumbani kwake. Ndio akamkuta yule bwana yuko nyumbani. Kwa hiyo aliyekufa kwenye ajali alikuwa ni mwizi ambaye aliiba simu ya bwana Hilter.
bwana Hitler.
Yeah. Kwa hiyo taarifa ziko hivyo.
Basi sawa, of course naamini kuna kitu umeelewa hapo, lakini hivi kwa mwizi, mfano mwizi akifa tunasemaje? Tunasema bora amekufa au mtu kama mwizi hivi?
Hapana. Unajua unaposema bora amekufa, kwa mtu mwenye ubinadamu huwezi ukaombea vitu kama vile. Mwizi ni mtu ambaye hastahili katika jamii ndiyo, lakini anapokuwa anapoiba anatakiwa apelekwe sehemu husika, kwa mfano polisi, na sheria pia zikachukua mkondo wake.
Sio kusema hey, bora jamani, bora.
Bora hapana, huyo anakuwa sio binadamu sasa huyo. Yeah, sio binadamu.
Shukrani sana. Ilikuwa ni story kubwa toka asubuhi, lakini kwa sasa story kubwa ambayo inaendelea kubaki mjini ni siku ya Jumamosi ambapo Davido atadondoka hapa. Nazungumzia Tanzania, lakini The Mafik atakuwepo, Ruby atakuwepo, Nandy pia atakuwepo, Lay pia atakuwepo. Nazungumzia katika kiwanja kipya mjini, hii nikimaanisha Next Door Arena. Sijasema club Next Door, nimesema Next Door Arena, kiwanja kipya kabisa mjini ambacho wewe utakuwa wa kwanza ku experience kila kitu kwa mara ya kwanza. Don't miss it.